Wakati Eric anakamata siku ya kwanza, aliambiwa kwamba kosa lake yeye ni la uhamiaji. Akapelekwa kwenye mamlaka za uhamiaji, akahojiwa, pasipoti yake ikachukuliwa. Uhamiaji wakamkabidhi kwa jeshi la polisi makao makuu Central. Jeshi la polisi wakamhoji kwa makosa ya uchochezi kinyume na kifungu namba 52 na 53 cha sheria ya huduma za habari. Kuanzia hapo hajawahi kuhojiwa kwa makosa mengine zaidi ya hayo. Na kimsingi kwa leo ameshtakiwa kwa makosa matatu ambayo nadhani kutokana na mahojiano aliyoyafanya, kwa sababu kumekuwa kuna series ya matukio mbalimbali kwamba hili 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 na hili. Kwa hiyo leo ameshtakiwa kwa makosa matatu ambao makosa mawili ni ya moja ni la uhujumu uchumi, lingine ni la kodi, lakini la mwisho ni la utakatishaji pesa, ambao makosa kwa ujumla wake yanakuwa hayana dhamana. Na kwa kuwa hayana dhamana, Eric ameshindwa kutoka leo kwa dhamana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa ni kujaribu namna gani tunaweza tukaangalia ili upelelezi uweze kufanyika kwa wakati, kwa sababu tunakuwa hatuna namna kama mtu anashtakiwa kwa kosa la utakatishaji pesa. Ni miongoni mwa makosa ambayo hayana dhamani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi hakuna namna nyingine, lakini sisi tumejipanga kwamba tutaenda kupitia hati ya mashtaka vizuri na kuangalia ushahidi uliopo na namna alivyohojiwa na kujua namna gani hatua gani za kisheria zinaweza kuchukuliwa. Lakini kwa namna ambavyo ameshtakiwa na namna ambavyo mashtaka haya yameenda, sisi tunaamini sio makosa ambayo ni makosa ambayo yametokana na hizi kutakatisha pesa au mengine. Ni makosa kutokana na namna ambavyo alikuwa akifanya kazi zake. Ni kazi za kiuandishi wa habari ndo ambazo zimemfikisha Eric hapa.
Sasa hii pangapangua ya makosa dhidi ya Eric unaizungumziaje kimwelekeo hasa kisheria?
No, sisi tunaangalia namna gani tunazidi kuhimiza serikali kujua namna gani mtu anamuhoji na namna gani wanasimamia mashtaka ya mtu, kwa sababu tunapokuwa mtu anakamatwa alafu anaanza kutafutiwa makosa badala ya kujua tunamkamata mwandishi fulani kwa kosa gani, anakamatwa kwanza afu unaanza kusearch makosa, sio tabia nzuri. Japokuwa sheria haiwalazimishi kutafuta kosa kwanza, si tabia nzuri na haileti picha nzuri kama taifa, kwa sababu kumkamata mtu kumweka na kuanza kutafuta kosa la kumpachikia nalo si haileti afya nzuri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mara ya pili amehojiwa kwa makosa ya uchochezi na mimi nilikuwepo. Hajawahi kuhojiwa kwa makosa mengine. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijui kwa namna gani imetokea ameshtakiwa kwa makosa ya namna hii, lakini hakuwahi kuhojiwa kwa makosa ya utakatishaji pesa wala makosa ya uhujumu uchumi.